Hi ladies and gentlemen, so guys, nataka kuwatayarisha wenye wanaenda kufanya kazi Oman. Maybe mkipatana na kazi kama hizi msiseme mnatumiwa vibaya. Na pia nimesikia wengine wakisema mpaka wanaenda kulima, Mpaka wengine wanasema wanaenda ati kukopa unga kwa wenzao. Yaani Oman ni maskini sana. Na before we go far, unaona vile amechoka, ametoka kutafutia mbuzi na ng'ombe chakula. Imagine ulikuwa umetoka Kenya ukatafutie, yaani uende kazi ya nyumba, lakini unaenda unapatana na makazi kama hizi. Lakini ukikataa ni sawa, ukiwaonyesha ni sawa, inategemea. So guys, nataka kuwasomea comments before tuende mbali. Comment ya kwanza inasema, huko hadi unatumwa na mkebe kukopa mafuta ya kupika, unatumwa kwa jirani kuomba chumvi. Tuko huku ndio nalima na hii jua. Kama kazi ni hizi, si heri waniachie pia huyu mbaba nimshughulikie pia. Bado kuosha gari na si moja. Haya, si kote kubaya, mimi sijawahi enda shamba, hata sijui iko wapi. Leo weekend off, nitarudi Sunday asubuhi. Oman tano tena, kufungiwa kama kuku Saudi no. Ni kama mtu na bahati yake. Mi nilikuwa Saudi 2 years, nilikipitia. Wacha tu. Sahi niko Oman na nasema Oman is for better, is far better. Salary ya Lebanon ni ngapi? Boss lady, mimi siwezi advise mtu aende Lebanon. Lebanon kuna vita na hakunanga hata embassy. Huyu anasema hii hapana, niko Oman but easy. Kama hapa ni Oman, acha nikae Lebanon. Mali naamka 8 naanza kazi 10 namaliza 12. Wacha nirudi Saudi basi kama Oman kuko hivi. Wale wa 10 tena, hey, Saudi ni majuu. Mungeniambia kitambo haki woye, now 1 month kimeniramba guy. Saudi 10 huko siwezi. Hata kama ni pesa, muniwache. Heri niolewe nilishe ng'ombe zangu Oman tawe. Guy Mungu. Aki nimeacha but sio kwa ubaya, ati nipande ndege nikuje nipelekwe shamba. Team Saudi please let's gather with me. Hata mimi niliona hii nikaogopa we. Saudi tano tena. Nijikute nikienda Oman we, better Lebanon. Gulf tano tena. Mimi sikujua yenye naona Oman, wacha tu. Na kama kuna mtu ako na tamaa ya kuja Oman, tafuta country ina afadhali. Huyu akirudi Kenya atakuwa na experience ya wife material. Oman ni bure, hata flights zao ziko parking kama mikebe ya Cowboys. Hapa Hamad Airport Qatar, the poorest country in Gulf. We, nijikute nilikuwa nataka kwenda Oman. Guy, mbona umenivunja mbavu? Vile niko serious kutafuta agent. Ndio nataka kwenda huko nijipate Saudi for good. Hii nayo nitarudi Kenya kwa mguu walai. Hata mimi hata home nilikuwa nachukia hiyo job ya kulima. Niko shamba guys, nalisha mbuzi Oman si mchezo, na kesho ni kulima, yani hata majuu. Kwani mtu hawezi kataa? I'm in Oman in a very good house, independent ni which house uko. Ina depend ni which house uko. Same with Saudi, it will depend na nyumba huko. Tuko kwa line, ni visa tunagoja tu. Mimi walai nikipata ni hii kazi kueni rada kunitafuta citizen.
Acheni mchezo. Kwani ni duduri? Aki ni ushago ingine wololo. But si kwote, inategemea na place. Huku ni majuu, yaani mtu apande ndege aende majuu akalishe ng'ombe na mbuzi gai. Mimi niko Oman but sifanyi hiyo kazi. Saudi my best boarding, hata jua kuona ni haram, huku sitoki. Na kamshahara hakafiki 30K, hii ni mateso walai. Oman Saitan, I thank God niliangukia nyumba mzuri. Wacha tutulie huku Saudi. Oman better Saudi 1000 times. Ni kama Kiambu haki, hata mimi hapana. Saudi is the best country to work. My dear sister. Hii kazi ingine left aki hiyo. Na nyumba unasema huwezi fanya hizo kazi. I was like a queen in Oman but small salary. Na mimi hapa kazi yangu ni kulala, kwani niko Oman ya wapi? Na Jumatano niko off. Oman tano tena, huku kuna freedom, hadi si kama Saudi, huko sirudi hata kwa madawa. Ni venye Oman ni country dogo, maskini, but inapita Saudi kwa pesa, kama shilingi moja ya Saudi to Kenya, shilingi ni 34 na Oman shilingi moja ya Oman to Kenya ni 33. Ni 333. Huwa najiuliza, watu hutoa wapi nguvu ya kupitia ile slavery iko huku Oman, tena mtu ana renew contract. Wacha nimalize nirudi kwa Kasongo. Oman never again. Mimi Oman ishindwe, my friend anaenda kwa mto woye. Na venye nachukia kuwasha na manapia. Saudi tano tena, nani kuenda kwingine big no. We? Mimi Oman nayo siwezi enda. Oman unafanya kazi kama man. Nilikuwa na plan ya kwenda Oman, wacha nirudi Saudi forever my favorite country. Yaani tulipanda ndege, tukakuja kufanya kazi kama ya gishagi. A good work continue kamami. Hata home hukufanya hii kazi, jamani. Oman tawe, Iraq mbili tena, but Oman ni big Z. Saudi Arabia tano tena. Wa huku nako ni ushamba boy tu. Huko hata ufeel kama uko Gulf. We, uwacha tu nikae Saudi. Nilikuwa nataka kwenda Oman last year, nikaona venye watu wanapika chapo na kukamua mbuzi, ng'ombe na ngamia, niliambia agent siendi. Hata Saudi, kwanza sakaka hee. Wanawake, mambuzi mbuzi na mangamia, then don't forget, kuna mabata zingine hapo maringo yake. Kwani kuna hata ng'ombe? Sasa Phoebe alone si yeye tu, tulikuwa tumetulia tuone mkebe ikijigamba, ndio. We eri huku Lebanon tano tena. Kama hata hii hapa kufanya na nuna kama kitu ingine, ndio ikuwe hii. Mungu tusaidie. Venye nilikuwa nang'ang'ana kwenda Oman, asante ja God alinisave. Afadhali ukae Kenya sasa, inategemea umeangukia wapi. Mimi sina hii nguvu. Wana Oman tusalimiane. Imagine mtu unapanda ndege kwenda kufanya ushamba boy. Iko hivi mama, but we have to survive. But si kila mahali. Kama kwangu kuna mtu wa ng'ombe. Kama hii ndio majuu, niacheni Saudi. Mimi mwenyewe najuta I say. Sijui nilikuja huku Oman haki. Huyu mwenyewe aliita mbona mimi sifanyi, alitaka mbona mimi sifanyi. Contract juu ya contract. Oman mimi siwezi rudi hata muniue. We, yaani nimewacha kuchunga ng'ombe Nimewacha kuchunga ng'ombe kwetu alafu nipande ndege. Hey, wacha tu nikae. Wa Mungu amusaidie. Kama Oman at your own risk, watu ni maskini, so be prepared hata kukosa salary. Si kwa ubaya, na end month ni ngapi? Oman no, Saudi tano tena. Saudi tano tena. Saudi Arabia is better. Mungu asante, niko Oman hata kutoka kuona jua sitoki. Niliona mwingine kwa desert akichunga kondoo na ngamia alafu anatuambia hatujapanda ndege, tunapanda kwenda coast. Mwingine aliuza bei ya flight, aliniuliza bei ya flight from Oman to Kenya. I thank God miaka ilikataa we. Mimi na Saudi tunapendana, mtu asijaribu kunitoa. Hey, mimi Saudi 10 tena. Mimi huko siwezi, juu nikirudi home ndio kazi iko huko. Heri kuingia kwa ndoa sasa kuliko kwenda Oman. Saudi Arabia tuko tano tena. Same with me, Saudi tano tena. Jamani, hii kazi ya shamba ndio mtu unalipia medical clearance money etc. Ai, haibambi. Si muende Saudi, juu sijawahi ona wasichana wakifanya kazi kama hizi social media. Niko Oman, absolutely the best. Si kulisha mbuzi na kwenda shamba your job. Wacha nakula huko kunataka VBM atawezana sana. Hapa kila mtu ni shagala da. Oman no go for me. Hadi mwili inanuka chapu. Hii Oman ni mashida tu walai. Saudi tano tena, yaani ni kama uko Kiabu. Mimi Saudi, huyu ako Oman ya Baringo Marakwet. Heri huyu wa kuchunga mbuzi kuliko nyumba ya watoto. Hiyo ni kazi gani woiye? Acha nikae na umaskini Kenya. Kwani wako Oman gani na mimi niko gani? Hizi ni za kujitakia. Ukionyesha Mwarabu unajua hizo kazi zote. Ndio mtu aliniambia commission 100. Mimi nyumbani najua tu kazi ya ng'ombe ni ya maboys, kitchen ni ya magirls. Saudi kwa his. So guys, would you prefer going to Saudi Arabia ama Oman? Juu watu wanasema Saudi Arabia wasichana wanauliwa na bado wanasema Oman kuna kazi mingi na ni country ya umaskini. Yeah, so where would you prefer to go to? Acheni tumalizie hapo, tupatane kwa comments. Yeah, tupatane kwa comments.